Sabato nayo ni Jumamosi, ndiyo siku pekee, hakuna nyingine. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, hilo ni agizo kutoka kwa Mungu. Siku hiyo ya Sabato nayo ni Jumamosi, ndiyo siku pekee, hakuna nyingine.
Muumba wetu alibariki Sabato baada ya uumbaji wa siku sita.
Nasi hatuna budi kuitii sheria kwa kuitunza na kuitakasa kweli.
Muumba wetu alibariki Sabato baada ya uumbaji wa siku sita.
Nasi hatuna budi kuitii sheria kwa kuitunza na kuitakasa kweli.
Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote
Sura ya 4 fungu la 16, Yesu mwenyewe alitunza Sabato kama kielelezo kwa wanadamu wote, kwani alikuja kutukomboa sote. Sura ya 4 fungu la 16, Yesu mwenyewe alitunza Sabato kama kielelezo kwa wanadamu wote, kwani alikuja kutukomboa sote.
Wapo wasemao Sabato imepitwa wakati, ya kwamba ilikuwa ya Waisraeli.
Maana wameacha mafundisho ya Mungu na kujifunza mafundisho ya uongo.
Wapo wasemao Sabato imepitwa wakati, ya kwamba ilikuwa ya Waisraeli.
Maana wameacha mafundisho ya Mungu na kujifunza mafundisho ya uongo.
Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote Sabato,
Sabato ni amri, wala si agizo la mwanadamu.
wala sheria
Sheria zake Mungu tunapaswa kuziheshimu zote.
zote